Mheshimiwa Makamu wa Rais, na mimi nichukue nafasi hii kukukaribisha katika mkoa wetu wa Arusha. Karibuni, na niseme tu mkoa wa Arusha ni mkoa pendwa kwa ajili ya mikutano ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo uamuzi wa kuja Arusha ni uamuzi sahihi. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, wiki iliyopita tulikuwa na mkutano mkubwa wa uwekezaji. Walikuja wenzetu wa Urusi, wafanyabiashara na viongozi wao wapatao 200, na mkutano ulifanyika Arusha kwa mafanikio makubwa. Na mwezi wa 10 tutakuwa na mkutano hapa wa bunge la IPU, yani dunia nzima itakuwepo Arusha, wabunge wote watakuwepo hapa Arusha mwezi wa 10. Na mwakani kama mnavyojua tutakuwa na AFCON hapa Arusha. Kwa hiyo mkoa huu tunashukuru, na niendelee kuomba kwamba mikutano yote leteni Arusha. Na nimefurahi, nyie mnajua Arusha hapa ni makao makuu ya Afrika Mashariki, lakini ni kitovu cha utalii. Karibuni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, umetupa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu muhimu. Naomba niseme jambo dogo sana. La kwanza, watu hawa ni muhimu sana na umewapa heshima. Leo mimi nafika hapa, nimeshapita katika mikoa 6 bila kupepesa macho. Katika mikoa 6 niliyokaa kuna mchango mkubwa sana wa hawa wasaidizi muhimu katika ofisi zetu. Sisi Kinyiramba tunasema, unajua mtu anayekaa na mgonjwa ndio anayejua mapigo ya moyo ya mgonjwa. Kwa hiyo hawa wanatujua vizuri, leo umeamkaje? Na wakati mwingine unaweza kuwa na hasira ukasema nimeagiza, yeye ana edit kidogo anasema andika nimeelekeza. Kwa hiyo tunaheshimu sana mchango wenu na nafurahi kwa sifa alizopata katibu tawala wangu, na sisi tutaangukia katika wale watu ambao tunajali wafanyakazi. Hongera sana katibu tawala wa mkoa wa Arusha. Na wakati anaeleza mkomi hapa nilisikia minong'ono, maana yake baadhi ya makatibu tawala wanaonekana wamechongewa tayari, kwa sababu Toba yuko juu sana. Piga makofi kwake Toba. Kwa hiyo mimi natembea kifua mbele kwamba nina katibu tawala ambaye anajali watumishi na anawajali sana, na namuomba aendelee. Na sifa alizopata katibu tawala ndo za mkuu wa mkoa wa Arusha.